Na leo nataka mnisaidie kitu kimoja, wa ndugu zangu. Kuna kijana mmoja ambao ni mlevi na ni msharati sana. Yaani yeye mambo ya ulevi na wanawake usimwambie kabisa. Lakini kijana huyo nilitumia muda mwingi sana kuweza kumshauri ili aweze kuachana na vitu hivyo. Na ni kweli aliniambia kwamba ataacha. Lakini kuna kitu kimoja alivyokuja kuniomba, akaniambia kati ya ulevi na usharati kuna kitu kimoja anataka aanze nacho kupunguza. Anajua ataacha, lakini kuacha hawezi kuviacha vyote viwili kwa pamoja, ni vigumu. Lakini anataka achague kitu kimoja baada ya ushauri niliyompa ili aweze kuacha, wala apunguze kwanza, afu kingine kitafuatia. Na ndio maana nimekuja kwenu wa ndugu zangu, nataka mnisaidie. Kati ya usharati na ulevi, anataka apunguze kitu kimoja, wala aache kabisa ndio aanze kuacha. Kipi mnaweza mkanishauri nimwambie aanze kwanza kupunguza, afu kingine kitakuja baadaye? Naomba maoni yenu na muweze kuweka kwa comment, na anahitaji apate jibu leo, na sina jibu naweza kumpa. Lakini nimekuja kwenu na matumaini kwamba mtakavyoona video hii mtanipa kwa comment hapo na nitaweza kumjibia. Asante sana na Mungu atawabariki wote. Amena.